Naam, wakati huu basi tukisubiria tukihesabu muda kuelekea kukaribisha mwaka mpya wa 2016, hali ya halisi ya usalama ikoje? Watu wanatakiwa wafanye nini kwa wakati huu? Ni katika kujikumbusha tu, kwa maana ya kwamba tayari tahadhari kadhaa zimekwisha tolewa na jinsi gani watu wanaweza kusherekea katika kukaribisha mwaka huu. Hapa studio niko na kamanda kanda maalum Dar es Salaam Suleiman Kova, karibu sana.
Asante sana.
Dakika hizi ama saa hizi ambazo tukielekea kwenye kusherehekea mwaka mpya, ukizungumzia hali halisi ya usalama kwa ujumla wake, hali ya usalama mmeishughulikia vipi kuhakikisha kwamba shughuli inaenda vizuri?
Ni kweli tumekuwa na maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho katika mwaka 2015, tukisubiri kwa hamu kuingia 2016 mwaka mpya, ni kwamba jeshi la polisi limeshachukua tahadhari mbalimbali na pia kutoa elimu kwa wananchi na vile vile kutoa onyo kwa wahalifu pamoja na kuchukua hatua pale ambapo watakapojaribu kufanya uhalifu aina yoyote. Na uhalifu wa leo hasa ni ule uchomaji wa matairi, majani, fujo mbalimbali. Hivi ni vitu ambavyo tumeamua tuvizuie kabisa, yani visitokee. Na askari wako wengi sana watakuwa barabarani, wameshaanza kujipanga vizuri, na kipindi kile kitakachofika saa 6 usiku hatutaruhusu vurugu za aina yoyote, na mtu yote atakayejaribu kufanya hivyo atajikuta au atachukuliwa hatua kali. Kwa hiyo ni busara tu kwamba pia kila mtu akasherehekea sikukuu hii au sherehe ya mwaka mpya katika ngazi ya familia. Mtu ukae na familia yako labda pamoja na majirani wachache na nini, mnachinja, mnatengeneza chakula chenu pale au nini, mnasherehekea, mnakunywa basi. Na wale ambao wataamua kwenda labda ufukweni, basi hao wakae sehemu ambayo ni kwa utulivu na kutakuwa na askari kule katika fukwe za bahari. Na wale ambao watafanya shughuli hiyo katika mahoteli, basi pia tunaamini kwamba watakuwa watulivu na tunataka kwa mfano jinsi tulivyosherehekea sikukuu ya Maulidi na Christmas ilikuwa ni shwari kabisa. Kwa hiyo tunategemea na leo kuwe na kumbukumbu nzuri sana za kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza tukasherehekea kwa amani na utulivu. Madereva na watu wengine walevi, tutawakamata madereva ambao wanaenda speed, na wale ambao ni walevi wajue kabisa watakamatwa.
Kwa hivyo kwa kifupi, jeshi la polisi limejipanga vizuri kwenye hili.
Tumejipanga vizuri sana kwa kila idara, kila mahali, na yale maeneo sugu yanajulikana. Kwa hiyo kusema kweli, mtu yote asithubutu kujaribu kufanya jambo lolote ambalo litaleta hofu au ataleta uvunjifu wa sheria katika kuelekea mwaka mpya. Na ni vibaya sana mtu akajikuta leo ameanza kulala mahabusu, ndio unaingia mwaka mpya uko mahabusu. Hiyo itakuwa sio nzuri, itakuwa ni mkosi.
Asante sana. Nikukumbushe tu kwamba Kamishna Suleiman Kova leo ni siku yake ya mwisho akiongea nawe kwa njia hii ambayo anaongea hivi sasa, kukuhamasisha na kukutahadharisha kuhusiana na matukio mbalimbali salama. Yeye alikuwa kamanda, bado kwa sasa ni kamanda, lakini baada ya muda mchache ujao atakuwa si tena kamanda, atakuwa mstaafu kulitumikia jeshi kwa mujibu wa sheria baada ya kulitumikia jeshi hili kwa muda mrefu sana. Lakini hebu tujikumbushe tu baadhi ya kauli za Kamishna Kova wakati akiongoza kanda maalum polisi Dar es Salaam kabla ya kustaafu wadhifa wake.
Silaha ambazo zimekamatwa mikononi mwa wahalifu ndani ya wiki moja katika operesheni kali ya aina yake ambayo inaendelea kanda maalum ya Dar es Salaam. Operesheni hii imefanikiwa sana baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi, raia wema. Tunaomba raia waendelee kutupa taarifa, washirikiane na jeshi la polisi ili kukomesha uhalifu katika jiji la Dar es Salaam na hata katika nchi yetu yote.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanazungumzia vipi, jinsi gani watamkumbuka Kamishna Kova?
Okay, tutamkumbuka kwa mengi, ni mengi sana ambayo ameyafanya mazuri pia kwa wananchi kwa ujumla, kwamba kwanza moja amepambana sana na magaidi ambao ni majambazi, au sio bwana? Kwanza kaweza kufanya mambo mengi kwamba ulinzi umeimarika sehemu nyingi. Ukiangalia kwamba wananchi tunatembea kwa amani, sehemu zingine ulikuwa upiti kwa amani unakabwa, au sio bwana? Kwamba sasa hivi sasa tunapita kwa amani, Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi aliyofanya mazuri au
Kova kama Kova amefanya mengi, tunapaswa kumpongeza. Amepambana na majambazi wabishi wabishi. Kova nakumbuka hata alivyokuwepo Mbeya nyumbani kule alipambana, hata kahamishiwa hapa, hata siku zile wameiba silaha kule nani kule Stakishari amepambana mpaka akatuambia zimepatikana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji serikali itakapomleta kamanda mwingine naye aige nyendo zake vile vile.
Za kiongozi wetu kamishna jeshi la polisi Kamanda Kova kwamba amestaafu, kwa kwamba nasema kama tutapata mwingine kamishna mwingine basi atende kama alivyofanya huyu mzee wetu Kova. Amefanya kazi nzuri sana katika hali ya usalama.
Ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam hao wakielezea jinsi gani ambavyo watamkumbuka Kamanda Kamishna Suleiman Kova mara tu baada ya kustaafu kwake kuanzia hapo kesho. Na nini ambacho kikubwa unafikiri utajivunia katika kipindi chote cha kulitumikia jeshi hili?
Nitakachojivunia ni jinsi ambavyo nimewashirikisha wananchi na jeshi la polisi. Siku za nyuma sana polisi walikuwa kama ni maadui yaani raia walikuwa wanaona polisi kama ni watu ambao ni tofauti sana. Na polisi wenyewe walikuwa wanaona raia kama ni watu ambao pengine hawawezi kuwa na mahusiano nao. Lakini nimejitahidi sana kuanzia mkoa wa Mbeya kupitia dhana mbalimbali za kufanya kazi kwa umoja. Wakati ule tulikuwa tunaita mambo ya polisi jamii, dhana ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo nilifanya mikutano mingi sana kuwaelimisha wananchi kwamba sisi jeshi la polisi ni miongoni mwao, ni watu ambao tumetoka katika jamii. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopana, isipokuwa tulihimiza sana masuala ya utii wa sheria bila kushurutishwa. Kwa hiyo uhusiano uliopo sasa hivi kati ya raia na jeshi la polisi ni mkubwa sana, na ndio maana taarifa za uhalifu zinapatikana kwa urahisi. Kwa mfano simu yangu mimi ile ambayo inajulikana sana, ile ya 0754034224 ni simu ambayo dakika zozote simu zinakuwa kama vile zinapandana juu. Na inataka mtu ambaye ni mvumilivu sana kupokea simu hizo. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo la kwanza ambalo najivunia. La pili ambalo naweza kujivunia ni kwamba badala ya kupambana moja kwa moja na uhalifu tu, tumeingia sana jeshi la polisi katika kuzuia. Kazi nzuri zaidi ya jeshi la polisi inakuwa ni kuzuia. Kwa hiyo lakini kwa yale machache tumetengeneza uwezo mkubwa sana wa kuweza kupambana na uhalifu.
Kwa wakati huu ambapo ukielekea kuachia nafasi hiyo, wizi wa kwenye mabenki kuna wakati ulishamiri sana hapa, na wewe ukaonyesha hofu yako ya wazi kwa wale watumishi ama wafanyakazi wa taasisi hizi za kifedha kwa ushirikiano wao labda na watu wengine wa nje. Nini una mtazamo upi haswa kwa wizi huu?
Kwanza sasa hivi tumewabana kweli kweli, baada ya kujua mbinu ni nini, na hilo nalo tunaweza tukasema kwamba ni jambo ambalo tunaweza kujivunia, kwa sababu ile miaka ambayo mimi nakuja Dar es Salaam hapa wizi wa benki ulikuwa mwingi sana, na baadaye tukafanya kila njia, na mwanzo tulichelewa kujua, lakini baadaye tulivyojua tukaweza tukafahamu kabisa kwamba kumbe sio wafanyikazi wote, baadhi ya wafanyikazi wachache walikuwa wanaweza wakashirikiana na watu wa nje, na ujambazi wa kutumia silaha ukaweza kufanyika katika mabenki kwa urahisi. Lakini baadaye tulipokamata wahalifu na kuwahoji, ndio tukagundua kwamba kumbe baadhi ya watu wachache sana ambao sio waaminifu katika mabenki walikuwa wanashirikiana nao. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuona ile wimbi la kuibiwa mabenki limepungua sana. Ni kama vile kwa sababu wahalifu wale wamekamatwa na hiyo mbinu ishajulikana.
Wakati huu sawa sawa. Jiji la Dar es Salaam kwa sasa unawaambiaje? Kesho hutakuwa tena kamanda wao, na unawaambiaje hali ya usalama ni nzuri kwa kiasi gani ama iko usalama kwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi kusema kweli unaweza ukaona wewe mwenyewe kuna Dar es Salaam ni mji mkubwa sana. Matukio madogo ya hapa na pale yanaweza kujitokeza. Lakini ukiuchukulia kwa jumla, kusema kweli wananchi wenyewe kama walivyoongea, hali ni shwari. Ukilinganisha pia na Dar es Salaam huwezi kulinganisha na mikoani. Unalinganisha na Nairobi, Kampala, au mikoa au majiji mengine makubwa. Kwa hiyo ukilinganisha na hiyo miji, Dar es Salaam ni kama hakuna kitu. Mpaka wenyewe wanaojiuliza kwamba nyinyi mnafanyaje huko? Lakini kwamba tunajivunia kuwa karibu na wananchi, wananchi wanatoa taarifa, Na naomba wananchi washirikiane sana na kamanda mpya ambaye ni Kamanda Simon Sirro ambaye ni naibu kamishna, ili kuwe na mwendelezo na ili wananchi waendelee kuishi katika hali ya amani, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo yoyote. Na
Asante sana Kamishna Kova, shukran sana na tukutakie kila la heri.
Sawa, na mimi nawashukuru sana, natumia fursa hii kuwashukuru sana wanahabari. Tumeshirikiana nao vizuri sana kwa ajili ya kupeleka habari kwenda kwa wananchi, kuelimisha wananchi na kadhalika. Na vile nashukuru familia yangu kwa jinsi ambavyo wamekubali kupata matatizo, hasa mama watoto na familia yote. Na pia nawashukuru wenzangu katika jeshi la polisi, ma IGP waliopita na ni waheshimiwa mbalimbali, hata viongozi wa ngazi za juu kabisa kama waheshimiwa marais kwa kuniamini kwa kipindi hicho ambacho nilikuwepo. Kwa hiyo mimi nasema nawaaga wananchi huku nikijivunia kwamba nimejenga uhusiano mkubwa sana na sasa hivi naaga ni kutoka katika jeshi la polisi, lakini naomba mnipokee uraiani.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Kamishna Suleiman Kova huyo ambaye ni kamanda bado kanda maalum Dar es Salaam, lakini kuanzia kesho atakuwa amestaafu kwa mujibu wa sheria. Raymond.